TV. Sisi ni sisi.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV, leo tupo hapa kama unavyoona watu wamejaa nyomi. Usijiulize kuna nini hapa, kuna bonge la mechi ambayo linaenda kwa watu vijana wawili wa mashuhuri wanaenda kufuana, timu mbili kubwa zinaenda kufuana kutoka kambini Nyarugusu. So tumeshakusogelea hapa kwa ajili ya kukupa kile ambacho kitakachoendelea, yale yote yatakayotokea hapo utayapata kupitia Moz Public TV. Kama ulikuwa bado hujasubscribe kwenye channel yetu, basi jikaze usogee pale ka subscribe, like na comment kwa ajili ya upendo pamoja na kuendelea kupata yote yanayojiri hapa mjini, so mjini Kumraz, hapa kambini Nyarugusu. Mimi ni Adani, nyuma kamera ni Boaz, na leo tuko hapa tunaongea na mashabiki baadhi wa timu zote hizo, na tunaanza na mmoja wapo hapa, huyu ambaye ni big bro kabisa, shabiki mkubwa wa klabu ya ABN Simba. Ni aje bro?
Fresh mwanangu.
Kama kawa.
Amani amani.
Ududu naona umetungia kabisa.
Leo nimekuja na style ya suit mwanangu.
Moja kabisa, nianze outfit wapi hiyo?
Na?
Outfit nani amekuvalisha?
Hii hapa ni gharama yangu mwenyewe mwanangu.
Gharama yako mwenyewe.
Yeah.
Lakini aliyetusaidia kushona kabisa shoot mpaka umetokea hivi, yani umependeza kinoma noma.
Ni jamaa mmoja wa
Jamaa wa AE. Yeah. Basi moja kwa moja tuende kwenye pointi. Nafikiri tuko hapa kwa ajili ya kushuhudia mechi ya ABN Simba pamoja na Bilombe.
Yeah.
Nyie kabisa mashabiki wa ABN Simba, mnatabiria aje mchezo huu?
Leo lazima ushindi upo.
Lazima ushindi upo. Naona mmejipanga vya kutosha kwa sababu naona vitu vyote hapa ni hatari, yani ni hatari kabisa mpaka umepiga kabisa suti, na maana maandalizi yamekuwa kutosha.
Yeah, ni kweli kabisa. Bwana nakwambia mkuu kwa nguruwe kwa binadamu ni mchungu. Yaani leo lazima wataisoma namba leo.
Leo lazima isome namba.
Leo lazima
Bwana, watu wa ABN wamejipanga, yani nakwambia leo Bilombe lazima isome namba. Na hapa niko na bonge, yani mkali, yani kama umesikia mashabiki namba moja, wale mashabiki wakubwa wa timu ndio niko naye hapa. Anaitwa ALLY BBC kama unavyomuona alivyo BBC mwenyewe, si unaona anamchungulia hivi.
Niambie mwanangu.
Sasa mwanangu kabisa, wewe unavyoona ka ile list yako wachezaji wanaoanza, unadhani kabisa ni mchezaji gani ambaye ataanza kutupia matokeo mazuri?
Yaani matokeo mazuri, matokeo ambayo yanatoka mazuri kabisa Mungu ndo anayejua.
Yani Mungu ndo anayejua.
Maana hauwezi ukajua mchezaji atakayefunga ni nani, ila wachezaji wangu hapo vizuri.
Lakini katika hilo kuna kweli unaamini huyu mchezaji fulani huyu kwa jinsi anavyoanza hii mechi na matokeo mazuri?
Hapo nitaleta uchonganisho katika timu, itaonekana mimi nabagua wachezaji. Kwa hiyo siwezi kufanya kitu kama hicho.
Kwa hiyo unaamini katika wote wanaweza kafanya vyovyote kwa muda wowote.
Yaani kila kiungo ambacho kinacheza katika timu yangu mimi kipo vizuri.
Ya, tukirudi nyuma kwa matokeo ya mechi tatu za nyuma, unadhani kiukweli yale matokeo ndio yamewapa nguvu ya kujiandaa hivi mlivyojiandaa leo?
Ndio, yani nakwambia hivi, leo kwangu kesho kwako. Kwa hiyo maana kwamba yani ukiona umepigwa mtu huwa anaangalia ubovu upo sehemu gani.
Okay.
Ya, na sasa hivi tumejipanga kivyovyote vile, lazima leo atalala. Leo lazima wapigwe leo. Wakubali wakatae, Bilombe lazima itapigwa. Na kama haitawezekana, yani wakitupiga leo waje kuchukua simu yangu hii hapa.
Da, jamaa imefika mbali, nakwambia jamaa amebetia hadi simu yake. Bilombe wakipiga waje kuchukua simu.
Hii hapa kabisa, hii hapa kabisa nakwambia ukae nayo kabisa hii hapa.
Inaonekana bwana, mimi sishiki, mimi sishiki. Tayari watu washasikia, wao ndo watatuamilia hii game inaendaje. Wao wakifunga waje kabisa kukabe wachukue simu.
Hii hapa simu wachukue hii hapa.
Bwana wewe, kama unavyosikia maandalizi ni makubwa na ni hatari sana. Kwa Bilombe tu mimi niwaambie mjipange vilivyo, kwa sababu ABN ilivyojipanga kwa raundi hii inasema na nyie ni awamu yenu ya kulia, kutesa kwa zamu, sio?
Ni kweli unajua mpira bwana, mpira ni hatua, ni kama unavyopiga hatua.
Yeah.
Leo kwangu kesho kwako, kwa sababu washatupiga sana washikaji. Washatupiga sana. Yaani wameshatupiga vilivyo. Yaani leo sasa leo tunawakanyaga. Tunaweka chini.
Bwana, kuna msemo hivi, kuna mtu akianzisha jambo lake hataki aliache. Ina maana mimi najua Bilombe amejiandaa kwa ajili ya kuendeleza kipigo, nyewe mmejiandaa kwa ajili ya kuvunja ile rekodi. Hivyo Tanzania hii mechi kabisa itakuwa ni kiurahisi rahisi tu mtaishinda hivyo.
Yaani hapa kwetu ni kama final.
Kama final.
Ni kama finali yani.
Aisee, ni hatari. Basi mimi bwana nisio na mengi ya kuongea, wacha tusubiri muda mpira utakapoanza tujionee, tushuhudie wenyewe, maana na sisi tumekuja kama mashuhuda, tuone jinsi gani, tuone nani anaondoka na ubingwa siku ya leo. Hiyo ni ABE au Bilombe, yote atakaye nini. Kwetu sisi ni washabiki tu, tunashabikia, tunapiga makofi yote anayepiga. Basi kabla sijamalizia, naomba wape neno moja watazamaji wa TV yetu.
Ya kitu ambacho nataka kuambia kwamba inatakiwa wafuatilie tu channel.
Okay.
Ya wazidi kusubscribe na comment. Ya wasione iachie hivyo channel yetu. Channel za camp inatakiwa tuisupport.
Okay.
Ya mtu setu tunaziachia achia hivyo zile zinaonyesha niyo inakuwa sio vizuri. Inatakiwa mambo yote ende Yaende kwa support na inatakiwa sisi ndio tunatakiwa watu wa mkambini natakiwa tu support sisi. So tofauti kabisa na watu wa Kenya, natakiwa sisi kabisa tunatakiwa tu support ya tu tunafuatilia michezo na baadhi ya vitu mbalimbali humu kambini.
Asante sana. E bwana wewe, nilikuwa na ALLY BBC, mshabiki mkubwa kabisa wa timu ya ABN Simba.
Haujamalizia jina bado, hujamalizia jina.
Kwa unaitwa nani?
Naitwa ALLY BBC Dragon Lord, boda boda mrefu kambi nzima.
I say, jamaa na majina kama nini, haki ya Mungu naona urefu hapo, yani kuangalia hivi. E bwana, kama ulivyoona ulikuwa nasi kipindi hichi, tunaendelea kufuatilia na kudandamua na kukupea kile ambacho kinachotokea katika uwanja wa E3 ambako ABN Simba inafuana na Bilombe GHIN, na hatujajua matokeo yanatokaje, lakini tumepata muda huu kuweza kuchukua maoni ya mashabiki baadhi, na hapa nilikuwa na mshabiki mkubwa wa ABN Simba ambaye amedai kwamba Bilombe leo akifunga waje wachukue simu yake, na tuko hapa kushuhudia mpaka tunakukamilishia kipindi hichi mpaka mwisho. Yaani tunakushuhudia mechi mwanzo mwisho mpaka pale atakapomaliza. Mimi ni Adani, nyuma kamera ni Boaz Pro. Asante.
Trending Nyarugusu wakishirikiana na Kuku Kamseleleko wanakuletea bonge moja la hour, yani party litakalofanyika kuanzia saa 11 ya jioni mpaka majogoo. Masta wote watakuwepo. Unakosaje kwa mfano? Eti nini? Yani kempu patawaka, kempu patachimbika. Itakuwa ni siku ya furaha na ya kipekee kuwahi kutokea kambini Nyarugusu. Kuwahi kutokea kambini Nyarugusu. Nifanyeje sasa? Usisubiri kuhadisiwa, wahi mapema kadi yako ushuhudie wasanii, modo, waigizaji na wengine wengi wakipewa live tuzo zao bila chenga.
Ili
Ni lini sasa?
Ni lini sasa?
Itakuwa tarehe 28 mwezi wa 12 2024 Youth Center 1D1. Tukio hili limedhaminiwa na kusimamiwa na Kuku Kamseleleko wakiongozwa na mabosi Jimixie ATM, Peter Americano, Boss ya Mboka, bila kumsahau One and All Beautiful in America Zuchu. Kiingilio ni shilingi 15,000 kawaida, VIP 25,000 na VVIP 35,000. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0769601998. Yaani ushindwe wewe tu. Matukio yote yatakujia live kupitia Moz Public TV. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Moz Public TV, sisi ni sisi.